Na mtazamaji, wakati penzi la Fahyma na msanii wa Bongo Flava Rayvanny Vanny Boy kutokea Next Level Music likizidi kushika kasi na likizidi kunoga kwenye mitandao ya kijamii, kila siku zikipostiwa picha mpya, hatimaye mwanadada huyo amekuja na kuweka wazi juu ya jambo ambalo yeye binafsi anaona kuwa limemsaidia kufanya mapenzi yake yakaendelea kudumu, na anaamini kama wanawake wenzake wataitumia hiyo mbinu, basi inawezekana na wao mapenzi yao yakaendelea kuwa mbashara kabisa na akakaa kwa muda mrefu. Fahyma kwenye ukurasa wake wa Instagram ametoa ushauri na kusema kwamba yeye kitu ambacho anawashauri wanawake wenzake na wadada wasipende haswa kushika simu za wapenzi wao, kwa sababu huko kuna mambo mazito ambayo inawezekana muda mwingine wakashindwa kuyahimili na hivyo kuweka hatarini mapenzi yao. Ameandika akisema kwamba na washauri Fahyma FAHYVANNY amechukua, of course ni message aliandika Ray the Boss, huyu anaitwa Ray the Boss. Huyu ni of course ni mwigizaji wa maigizo Tanzania anaitwa Ray. Sasa ule ujumbe ambao Ray alikuwa ameuandika, Fahyma naye akawa ameukubali zaidi, akaamua pia kushare kwenye Insta story yake, ambapo ujumbe unasomeka kwamba na washauri wa dada mliokuwa kwenye ndoa zenu, ukitaka kudumu kwenye ndoa yako kwa muda mrefu, usishike simu ya mume wako na utaishi kwa amani maisha yako yote. Huwa ni ujumbe kutoka kwao Fahyma bwana, ambaye amemuunga mkono Ray Kigosi. Na inawezekana Fahyma hii mbinu pia anaitumia sana, that's why ameshare ujumbe huo, na hata kipindi ameachana na Rayvanny Vanny Boy, still ye alikuwa anaendelea tu maisha na maisha yake na nini, mpaka Rayvanny anarejea kwenye penzi lake, na sasa wanadumu kwa pamoja. Sasa ukipita kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii utakutana na mapicha ya kila siku bana. Kifupi ni Fahyma anaonekana kwamba amemmeza Rayvanny Boy kwa sana sana. Yote kwa yote, wewe ni kitu gani ambacho unaamini kwamba kama mtu akikifanya inawezekana mapenzi yao au mapenzi yake yakadumu kwa muda mrefu zaidi? Niambie hapo eneo la kutolea maoni. Kama naungana na Fahyma niambie, kama una ujumbe tofauti niandikie pia, mimi nitausoma alafu mambo yatakwenda poa zaidi.